Amen. Bwana Yesu asifiwe, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni mwema. Bado tupo madhabahuni sisi, bado tupo madhabahuni na tunaendelea kutafuta uso wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mshukuru Mungu kwa ajili yako pia, namna ambavyo tumeendelea kujitoa, namna ambavyo tumeendelea kuwa waaminifu madhabahuni. Kiukweli Mungu ni mwaminifu pia, na atazidi kuwa mwaminifu kwenye maisha yetu kwa sababu anaona shauku na anaona nia za mioyo yetu, vile ambavyo tulivyo na vile ambavyo tunatamani tumuone. Expectation, yale matarajio na mategemeo tulionayo kwake ni makubwa sana, na akiyatazama anaona shauku tulizonazo na yuko tayari kutusikia na kutujibu mmoja baada ya mwingine. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ameendelea kuachilia mafunuo mbalimbali madhabahuni hapa, na ni mafunuo ambayo yanatusaidia sisi, mafunuo yanayonisaidia mimi, yanakusaidia wewe, ili tuone namna gani tunaendelea kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza yeye, lakini pia wakati wote tukiwa tunajua kabisa tuko uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akubariki sana, nazidi kukuombea, nazidi kumshukuru Mungu kwa ajili yako uliyeshiriki mfungo, lakini pia kuhusiana na swala zima la sadaka, tuliombea sadaka zetu, watu ambao walitoa, lakini kuna wengine wanaendelea kutoa hata baada ya siku ya 12 kukamilika. Mungu wa mbinguni akukumbuke. Nazidi kukuombea madhabahuni pia. Kama haujatoa sadaka yako, ni vyema ukatoa, ni vyema ukatoa, labda kama una sababu nyingine, lakini ni kitu ambacho hakina plan B, hakina namna. Yani ni lazima tuutoe kwa sababu tunamhitaji Mungu. Na madhabahu, kati ya vitu ambavyo madhabahu inahitaji, madhabahu inamhitaji Mungu mwenyewe, madhabahu inahitaji mtumishi wa Mungu, madhabahu inahitaji washirika, lakini pia madhabahu inahitaji sadaka, kwa sababu sadaka ni connection kubwa sana kwenye madhabahu. Sadaka inachangia pakubwa sana kuushusha uwepo wa Mungu. Sadaka inachangia, yani sijui nikusomee mistari mingapi uweze kuelewa nikikupa hizi shuhuda ambazo zinapatikana kwenye Biblia, vile ambavyo watumishi mbalimbali waliachilia sadaka kwenye madhabahu na uwepo wa Mungu ukashuka. Kwa hiyo kama kweli unahitaji improvement, unahitaji kukua na kuongezeka kwenye maisha yako ya kiroho, unahitaji kumuona Mungu kwa asilimia kubwa sana, vitu vingine huwa havikwepeki kabisa. Vitu kama sadaka hazikwepeki, mifungo haikwepeki. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwa bidii hakukwepeki, kusoma neno la Mungu hakukwepeki kabisa. Kwa hiyo nizidi kukushauri, nizidi kukushauri, kama umekubali kuambatana na hii madhabahu, unajua madhabahu zina nini? Zina vision tofauti, zina maono tofauti, zina malengo tofauti. Lengo moja ni kubwa, kumhubiri Kristo na kuutangaza upendo wa Mungu kwa watu, lakini kuna vision sasa, kuna vision za madhabahu. Sasa madhabahu hii vision yake kubwa ni kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu ambayo wakati mwingine anakuwa anaharibika kutokana na maisha tunayoishi, kutokana na marafiki tulionao, kutokana na ndoa tulizonazo, kutokana na biashara tunazofanya, makazi tulipoajiriwa. Mazingira mengi sana tulionao sasa hivi yanaharibu mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kwa hiyo hii madhabahu imekuja kwa wakati sahihi kabisa, na Mungu ameiruhusu. Hakuna mtu alilazimisha hii madhabahu iwepo. Mungu mwenyewe ameiruhusu kwa kipindi hiki na akakuleta we mahali hapa, amekukutanisha we mahali hapa na hii madhabahu kwa ajili ya kukusaidia, lakini pia kunisaidia na mimi namna gani tunaweza tukaendelea kuishi maisha matakatifu, lakini pia maisha ya kumpendeza yeye. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kanuni mbalimbali ambazo tunaendelea kuziachilia, na nilikwambia nitakufundisha kanuni sasa, kwa sababu tunahitaji kuona mwaka huu tukibarikiwa, tukiinuliwa, tukistawishwa, tukiendelea vizuri kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo kuna kanuni ambazo ni lazima tuzifuate na nitaendelea kuzifundisha. Lakini moja kati ya kanuni kubwa ni kutoa madhabahuni. Kutoa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi sana tumekuwa tuna utaratibu wa kuchanga kwenye maharusi hela kubwa, sio mbaya. Kutoa kwenye sherehe, matukio mbalimbali, hela nyingi sana zinachezewa, sio mbaya kushirikiana na jamii. Lakini vipi kuhusiana na Mungu wako, kumkumbuka Mungu wako, kukumbuka uwezo wake, kukumbuka thamani ambayo amekupa hata ya uzima na uhai? Kwa ni vitu vingine vidogo vidogo sana ambavyo havihitaji hata elimu ya chuo kujua kwamba natakiwa niachilie sadaka kwa Mungu wangu, natakiwa niamke na kuomba kwa Mungu wangu, natakiwa nifunge kwa ajili ya mahitaji yangu. Mtu wa Mungu, kuna maisha baada ya mfungo. Kuna maisha baada ya mfungo. Nini kinafuata baada ya maombi ya kufunga hapa madhabahuni? Kitu gani kinafuata? Sasa kitu kinachofuata ndo nitakufundisha, na tumai itakuwa kesho. Nitakutumia maelekezo, kila kitu nitakufundisha nini kinafuata baada ya kufunga na kuomba. Tumefunga na kuomba kwa takriban siku 12. Nini sasa tuendelee nacho? Kitu gani kinatakiwa kiendelee madhabahuni? Roho Mtakatifu bado yuko na sisi, hajatuacha kabisa, yuko na sisi wakati wote. Kwa hiyo nitakupa maelekezo kuanzia kesho, nitakusomea mistari, nitakupa maelekezo mengi sana ambayo yatakusaidia kuelewa Kuelewa aina gani ya maisha unatakiwa kuyaishi, mfumo gani wa maisha unatakiwa kuyaishi, kwa sababu kipindi cha kufunga na kuomba ilikuwa ni kipindi cha kujinyenyekesha, ilikuwa ni kipindi cha kutafuta uso wa Bwana, ilikuwa ni kipindi ambacho tumetulia, tuna utulivu, tunataka kusikia kutoka kwa Bwana, tunasoma Biblia, tuna ratiba za maombi, yani tulikuwa tuna hali fulani ya uwepo mzuri wa Mungu. Sasa hiyo hali isipotee tu ghafla, yani isipotee tu ghafla kwa sababu maombi ya mfungo yameisha, basi watu wanarudi kwenye mishe zao. Kuna huyu alikuwa anafanya kosa hili, kuna huyu alikuwa anafanya dhambi hii, kuna huyu alikuwa, yani maisha ya zamani yanarudi. Hapana, tutengenezwe upya, tutengenezwe upya, tutengenezwe upya. Haya maombi ya siku 12 hayakuwa tu kwa ajili ya mahitaji yetu ya kimwili, lakini pia ilikuwa ni lengo kubwa la kututengeneza na kutufanya upya tufae tena kwenye ufalme wake. Yani maisha tuliyoyaishi tuendelee kuyaishi. Kwa hiyo nitakuja kukufundisha kwa urefu sana, kwa urefu sana. Usibadilishe mfumo wa maisha, ishi vile vile ambavyo ulikuwa unaishi kipindi cha mfungo. Yale maisha ya kusoma Biblia, yale maisha ya kujifunza neno la Mungu, labda kuingia kwenye platform zetu kujifunza, yale maisha ya kuamka usiku na kuomba, usiairishe. Kwa sababu gani? Ni kama vile umemchokoza shetani, ni kama vile umemtangazia shetani vita kipindi cha mfungo wa siku 12, halafu baada ya hapo unarudi tena kulala kama mwanajeshi, unashusha silaha chini, unavua magwanda, unajisahau, unasinzia. Imagine yule ambaye ulikuwa unamchokoza kwenye ufalme wake, kwa sababu wakati unaamka na kuomba ulikuwa unazipiga falme za shetani. Wakati unafunga, wakati unasoma neno la Mungu, ulikuwa unaharibu mipango ya adui kwenye familia yako, ulikuwa unaharibu mipango ya ibilisi kwenye ndoa yako, kwenye kazi, kwenye biashara. Sasa baada ya kufunga ukiendelea kuwa comfortable ukajisahau, shetani anarudi kwa spidi kubwa sana, anarudi kwa spidi kubwa sana, na wengi huenda tukawapotezea hapo. Kwa hiyo usikubali kurudi kwenye maisha ya zamani. Mungu anakupenda sana na ameleta jambo hili ili litusaidie na tuweze kuvuka na kubadilika na kuwa watu wapya. Naona sasa naongea zaidi, lakini naomba ratiba hii tutaendelea nayo kesho. Nitakupa kanuni nzuri sana ambazo zitakusaidia. Usikubali kurudi nyuma. Tunaendelea mbele, tunaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kuwa na matarajio makubwa sana ya kupokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu sio mwanadamu hata ajute. Akiahidi atatenda, ni lazima atatenda. Kwa hiyo kwa sababu alituahidi madhabahuni, ni lazima atatenda. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nakupenda sana, lakini Mungu anakupenda zaidi. Mungu anakupenda zaidi. Usije ukasahau hilo. Shalom.